Lakini sifa za wagombea sasa, lazima uwe raia wa Tanzania, sawa, uwe na umri wa miaka 21 au zaidi. Tumeona kwenye sifa za kujiorodhesha uandikishaji umri kuanzia miaka 18, si ndivyo? Lakini kwenye sifa ya kuwa kiongozi, ili ukachukue fomu uwe mgombea, lazima uwe na umri wa miaka 21. Lakini pia awe anaweza kusoma na kuandika na anajua Kiswahili au Kiingereza.
Afisa tarafa wa Lulindi Yakubu Waziri amewataka wananchi wa tarafa hiyo kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi litakalowezesha kupiga kura za serikali za mitaa mwaka 2024. Yakubu amesema hayo leo kwenye viwanja vya ofisi ya tarafa hiyo alipoita mkutano wa wananchi ili kuwapa elimu na hamasa kujiandikisha na kushiriki uchaguzi. Na hapa anaungana na baadhi ya viongozi wa serikali, chama kilichojitokeza, viongozi wa kimila na wazee maarufu kutoa hamasa na nasaha ya wananchi kushiriki chaguzi.
Nitumie fursa hii kukazia katika mambo ambayo yameongelewa hapa. Mathalan, nitumie fursa hii kuwasisitiza sana wananchi wote kwa pamoja katika maeneo yetu, katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu. Tayari vituo vimeshaainishwa katika kila kijiji kuna vitongoji, vituo tayari vimeshaainishwa ya watu kwenda kujiandikisha. Kwa maana ikifika kesho tarehe 11 ndiyo zoezi rasmi la uandikishaji wa daftari la mkazi linaanza. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sehemu yake, tunatarajia ataenda kujiandikisha ili apate sifa za yeye kuweza kupiga kura. Lakini vile vile nitumie fursa hii pia kuwakumbusha wananchi, hasa vijana na wakina mama, ya kwamba ukiwa una miaka kuanzia 21 wewe una haki ya kuweza kupigiwa kura. Kwa hivyo niwaombe wakina mama na vijana tujitokeze kwa wingi katika hizi nafasi. Kama tunavyoona rais wetu ni mwanamama, ni mwanamke. Kwa hivyo pia tunategemea katika hizi nafasi wanawake watapata kipaumbele cha kujitokeza na kuweza kuchaguliwa ili basi tuweze kushirikiana nao katika mambo mbalimbali.
Usisikie Ulaya huko, Ulaya wana uchaguzi. Mtakumbuka wazee mlia hapa, mnakumbuka kwamba kulikuwa na mahala kukiitwa Nachingwea. Wale waliyekaja Nachingwea, wazungu wale wote walio akina John Mola, sijui akina nani waliokipigana, wale walihamia kule baada ya uchaguzi kwao Uingereza. Chama cha Leba kilishinda, chama hicho cha wafanyakazi, kazi zilipungua, wakaamua kufungua mashamba Nachingwea ya karanga, yakatuletea maendeleo ya reli kutoka Mtwara kuelekea Nachingwea. Masasi hapo iliingia migongo pale. Yale yote ni uchaguzi.
Salamu za chama changu za Chama Mapinduzi, tunawaomba wananchi wote wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla wa jimbo la Lulindi na kata ya Lulindi, tunawaomba tuende tukajiandikishe. Badala ya kujiandikisha, tupige kura vizuri kwa usalama, tena tukiwa katika hali ya amani, tukiwatafuta viongozi ambao watakuwa bora, viongozi ambao chama chao ili kiweze kushika dola ya Tanzania.
Sina zaidi ya kuongea, nataka kutoa dawa tu kidogo kwamba napenda Lulindi tuwe na mshikamano. Lulindi tuwe na mshikamano, tuijenge Lulindi yetu. Kwa kweli uchaguzi naomba uwe mzuri.
Sasa kwa muhtasari ni kwamba leo hii tumekusanyika hapa katika mwendelezo wa ratiba na matukio kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa leo tuliona tuwe na kusanyiko hili kwa tafsiri ya kwamba tuwahamasishe Wanalulindi popote walipo, ili kesho tarehe 11 kwa mujibu wa ratiba hii Na mlolongo wa matukio wajitokeze kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wakazi.
Baadhi ya makundi ya wananchi waliojitokeza walikuwa na haya ya kueleza.
Majina naitwa Esa Mustafa. Mimi nilikuwa sijui kupiga kura napiga nani au mtu gani, ila leo elimu ilifanya nijue kura, nijue anapiga kwamba anapiga mtu mwenye umri miaka fulani na nani.
Naitwa Naya Hussein, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Nienda kuambia wazazi wangu wajiunge. Ni vizuri sana kujiunga katika uchaguzi.
Kwa majina naitwa Radhia Mohamed, natoka katika shule ya Ndwika High School katika combination ya HGK. Leo tumekusanyika katika eneo hili kwa lengo la kuelimishana kuhusu swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama mimi toka nilipotoka huko shuleni mpaka nimekuja hapa, nimejifunza mambo mbalimbali ambayo ni pamoja na kwenda kuelimisha wanafunzi wenzangu ambao wamepita miaka zaidi ya 18 kwenda kushiriki katika swala la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mimi kwa majina naitwa Latifa Omari Mapalilo, ni mkazi wa kijiji cha Lulindi. Nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza uzinduzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini kwamba serikali zetu ya mitaa ni mzuri na ndio ambazo zitatufanya mwakani kwenye uchaguzi tupate viongozi bora. Mimi binafsi kwa mchango wangu nawahimiza wananchi wote kwenda kujiandikisha wote kwa pamoja ili tuweze kupata viongozi bora baadaye.
Anaitwa Thomas Lucas Kasembe, mimi ni mtumishi kutoka kanisa Anglikana Lulindi. Nimehudhuria hafla hii ya uzinduzi huu wa uchaguzi za serikali za mitaa ambao kesho kila mwananchi ataenda kujiandikisha huko, lakini kimaandiko vitu kama hivi ukisoma maandiko kupitia kitabu cha Mfalme Augusti, Augusti aliweza kufanya kura, watu wakaenda kujiandikisha mijini mwao, ikimaanisha kila mtu na nyumbani kwao. Ila uchaguzi huu utafanyika kila mwananchi kupitia kwenye vitongoji vyao, sawa sawa na uchaguzi ule ule ambao alifanya Mfalme Augusto. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza duniani, maana kila mmoja atashiriki kikamilifu. Hivyo wananchi wameaswa pamoja na mimi ninayeongea kwamba tukajiandikishe ili kufanikisha zoezi hilo.